Movie inaanza, kuna huyu mlinzi kwenye jumba la kifahari linalomilikiwa na mwanamke aliyekuwa single alafu ni tajiri kinoma. Mlinzi tumbo linamsumbua, anaona ngoja aende chooni kuweza kujisaidia tu. Na muda huo huo mwenye nyumba bosi madam anatoka anauliza mlinzi yuko wapi, amfungulie geti ili aweze kwenda ofisini, lakini hakumuona kwa zaidi ya dakika 5, na huwezi kuamini hamjui hata jina, maana tangu amwajili huyu mlinzi hata wiki 2 hazijapita unaambiwa. Mlinzi huyu hapa karudi kutoka uani, bosi nilikuwa chooni na harisha sana. Yaani wewe utaendelea kuwa mlinzi maisha yako yote yani. Bosi mimi naumwa tumbo. Sasa kuumwa tumbo inanihusu nini mimi? Oh, sasa wewe itabidi ukaumie huko huko kwenu. Yaani nakufukuza kazi kuanzia sasa huna kazi. Yaani bosi ni kwamba anakuajiri ili akufukuze, hataki nonsense. Anasema ni bora aajiri mbwa ama mbuzi, wanaweza kuwa na akili ya kuweza kufanya majukumu yao kuliko kuwa na mlinzi na mfanyakazi mpumbavu namna hii. Kwa kifupi bosi kama ambavyo anakulipa pesa yake bila kukusumbua, hana uvumilivu wa kijinga hata kidogo. Alimuita Charity dada wa kazi akamwambia kwamba amemfukuza kazi huyu mlinzi, na endapo atarudi kutoka kazini akatazama kwenye CCTV kamera zake akamwona huyu mlinzi alikuwepo hapa nyumbani walau kwa lisali moja tu, basi na yeye Charity kazi yake itakuwa imeisha, atafukuzwa vile vile. Madam kwa kifupi hana masiara kabisa. Sasa kuna huyu mwamba hapa anaitwa Sam, inaonekana kwamba anaongea na simu na mwenyeji wake amwelekeze nyumba ipi ambayo inabidi afikie. Huyo mchizi kwenye simu alimwambia kwamba ni nyumba namba 15. Basi mchizi akawa amefika kwenye hiyo nyumba namba 15, akapaki gari lake pembeni, akashusha pia begi, alafu akawa anasogea katika hiyo nyumba. Geti lilikuwa wazi, kwa hiyo akapita tu. Huku ndani tunamuona madam akiwa na kisirani chake kama kawaida, anamfokea house girl wake mwingine ambaye anaitwa DC kwa kuchelewa, kwamba ameshamuita zaidi ya mara mbili, alafu amechelewa kuitika na amechelewa pia kuja hapa. Alafu anamuuliza kwamba huyo mlinzi mpya ambaye amekuja kufanya interview vipi, ameshafika? Lakini kabla hajajibiwa kengele ikawa imegonga, inamaanisha kwamba huyo mlinzi amefika. Habari yako, mwambie bosi wako kwamba nimeshafika hapa. Una kichaa wewe? Msimama, huyu nani? Nyanyuka kwenye kochi langu. Umechelewa zaidi ya dakika 10 kwenye interview, alafu unanionyesha dharau, si ndio? Kwa kuwa umevaa mavazi yako cheap unajifanya kama CEO. CEO gani umekuja kufanya interview ya ulinzi? Mjinga wewe. Madam, nadhani utakuwa umekosea. Sitaki kusikia kitu chochote. Unajua maskini nyie mentality zenu ni za kijinga jinga. Unadhani ukiwa umependeza ndo utakuja kunichanganya upate kazi? Ama mimi unafikiri nitakuongeza mshahara wako? Mshahara wako utabaki vile vile. Madam, mimi ni mtu mwadilifu sana. Sipo kama ambavyo unanichukulia. Sio kweli. Na hutomaliza hapa kazi hata wiki. Ila pesa yako nitakupa hata kama ni ya mwezi mzima. Mlinzi maskini wewe. Sawa? Nipe kazi alafu nitakuonyesha kwamba mimi ni bora na nina akili timamu. Simu ikaita hapa ya Sam. Hiyo ni iPhone. Wow. Yaani umekuja na iPhone ili iwaje? Ili unishangaze? Au nafikiri nitakupenda? Wala hata siwezi kukupenda, mjinga wewe. Sawa madam, umeniambia umenipa kazi. Chumba changu kipi? Akaitwa DC hapa amuonyeshe chumba chake ni kipi. Aisee, mchizi anaingia ndani, Sam anajiuliza sasa hii kazi amekuja kutafuta ya nini? Na ameipokea kazi ya nini? Ili amthibitishie nani kwamba yeye ni mwadilifu? Kwa kuwa huyu madam kamfokea. Inaonekana kwamba mwamba amekosea nyumba. Sio kwamba hii nyumba ndio ambayo alitakiwa kuja hapa. Sasa mchizi ni nani? Na kwa nini kakubali hii kazi? Akampigia simu mshikaji wake akamwambia kwamba hey, nina majanga, nakupa address, njoo uchukue gari yangu, usiongee kitu chochote, njoo uchukue gari yangu ondoka nayo. Mengine nitakutafuta kwa muda wangu alafu tutazungumza. Leo ni siku ya pili mchizi ameanza kazi. Ghafla kuna mtoto wa kike anaingia hapa ndani anaitwa Mary. Mary ni rafiki mkubwa sana wa madam. Akamcheki mchizi akawa amevutiwa naye kinoma noma. Akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Sam. Okay, mimi naitwa Mary. Wewe unafanya kazi gani hapa? Bwana mimi nimekuja kufanya kazi ya ulinzi tu hapa. Mary akabaki na mshangao kwa sababu amevutiwa kinoma na mchizi. Leo ni siku nyingine tena, DC anarudi nyumbani amechelewa kinoma noma. Amechelewa kurudi nyumbani. Alikuwa ameenda kumuona mchizi wake. Madam anasema umechelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo hauna kazi, ondoka. Kwa sababu sheria za hapo unazifahamu. DC anataka kupiga goti, madam nilijua tu. Mnakosea, mnavunja sheria, alafu mnakuja mnapiga magoti, si ndio? Sasa kama huwa mnataka msifukuzwe kazi, kwa nini msifate sheria? Wapumbavu nyewe, kazi una. DC akaomba sana, huu ni usiku wa manane, ni karibu saa 6 sasa. Ni kwa nini asimsamehe tu leo akalala hapa alafu kesho akaondoka? Madamu hakutaka kusikia la mkuu wala la kuvunjika guu, akamfukuza kabisa. Wanatoka nje wanakutana na Sam. Sam anasema ndio umefukuzwa kazi, lakini sio muda sahihi wa wewe kuondoka. Basi wewe nenda kalale chumbani kwangu, kwa kuwa mimi ni mlinzi nalala hapa nje, kalale chumbani kwangu, alafu asubuhi panapo majaliwa utaondoka zako. Madamu anasema Wewe una kichaa? Nyumba ya nani? Nyumba yangu. Ah, hauna pa kulala. Akamtupia pesa na akamwambia pia amemtumia pesa yake ya mwezi mzima, japo leo ni tarehe 3 ya mwezi, lakini amemtumia pesa ya mwezi mzima. Amemtupia hizo pesa hapo chini kwamba ataenda kutafuta lodge yote ambayo unataka. Hizo pesa hapo ni kama naira 200,000, ni kama 380,000 ya Kitanzania. Just imagine kwamba wewe katafute hoteli unayotaka, lakini kalale huko, usilale hapa nyumbani kwangu. Madam kwa kifupi hataki nonsense. Ase. Sasa asubuhi inaonekana maaskari wanaingia hapa ndani. Maaskari wamekuja kumshika madam. Wanasema kwamba DC alipoondoka hapa jana usiku amepatikana leo asubuhi akiwa amefariki barabarani mitaani kabisa. Charity analalamika, anasema huyu madam ndo alimfukuza. DC alisema ni usiku, anaomba walau walale. Mlinzi akasema walau ampe hifadhi, lakini madamu akamfukuza hivyo hivyo kikatili. Maskari wanasema kwamba DC kapatikana amefariki, na amefariki tena inaonekana alibakwa kwa muda mrefu sana. I say. Charity alilalamika, madam wewe mkatili, wewe ndo umemfukuza, wewe ndo sababu. Madam akasema nitadili na wewe, nitatafuta mwanasheria wangu na kwambia nitadili na wewe. Unasema mimi nimemuua, kwani mimi ndo niliyemuua? Alikwambia mimi nimemuua nani? Mimi si nimemfukuza tu, kwani mimi nilimtuma kalale kwa wanaume huko? Lakini hayo maneno ya kumsaidia kitu chochote madam. Maskari wakasema twende kituo cha polisi, hayo maelezo yote utaenda kuyatoa mahakamani. Kimemlamba madam. Yaani kitendo cha kufukuza fukuza wafanyakazi kwa mara ya kwanza leo kinamtokea puani. Patamu hapa. Usiende kokote, yani hapa movie ndo kwanza inaanza. Vuta popcorn, juice, maji, kunja nne, tulia mtu wangu, alafu tuondoke wote. Sasa wamefika kituoni, madam amepata muda wa kuweza kuongea na mwanasheria wake, na mwanasheria wake anamwambia kwamba hii ni kesi ya mauaji. Sasa kesi ya mauaji kivipi? Kwani mimi ndo niliyemuua? Mimi nilimfukuza tu. Ndiyo, lakini ulimfukuza usiku na uliona kabisa ni usiku. Sasa ulitaka nimfukuze saa ngapi? Mtu kashindwa kufanya kazi zangu na pesa zangu huwa namlipa. Yeye ndo karudi usiku na mimi nimemfukuza, rudi huko alikotoka usiku huo. Sasa nimesikia maaskari hapo nje wanasema wanataka kuhakikisha hii kesi na kuangamiza, kwa sababu ni tabia yako kutumia utajiri wako kunyanyasa wafanyakazi wako na kuwafukuza bila sababu. Inaonekana huna huruma kabisa. Kwa kifupi, madam amekalia kaa la moto, kazi anayo. Shahidi upande wa jamhuri ni Charity. Charity anasema kwamba kifo cha rafiki yake DC chanzo ni madam, maana asingemfukuza usiku ule wa manane, yule binti asingeenda kufariki usiku ule na mpaka leo angekuwa ni mzima kabisa. Anaulizwa hapa na mwanasheria wa madam kwamba vipi, huwa mnalipwa stahiki zenu katika muda sahihi? Ndiyo, huwa tunalipwa. Na tangu uwe kazini wamefukuzwa watu wangapi? Tangu niwe kazini wamefukuzwa watu 6 mpaka sasa. Na je, wakifukuzwa huwa wanakuwa wameonewa na wanapewa kila kitu chao ambacho wanastahili? Ndiyo, huwa wanapewa kila kitu ambacho wanastahili. Na tena kama labda umefanya kazi kwa miezi 3, basi madam anazidisha mshahara wako mara 3, alafu anakupa mshahara wako sahihi ambao unakuwa unataka, lakini pia anakupa na pesa kidogo kama kinua mgongo huko ambako unakuwa unakwenda kwenda kupambana na maisha yako. Sasa kama anafanya mambo hayo yote, kwa nini unasema kama anawanyanyasa? Unyanyasaji wake ni kwamba kosa dogo atafoka sana, lakini vile vile hakupi second chance, hakupi nafasi nyingine ya kuweza kujirekebisha. Hapo hapo anakufukuza, anakufukuza bila sababu, anakufukuza bila taarifa. Kiukweli kwangu mimi naona kama ni unyanyasaji kabisa. Madam naye kizimbani anasema kwamba mimi simfukuzi mtu bila kosa, na sikumfukuza usiku yule binti. Ilikuwa ni saa 3, sio kwamba eti ni usiku wa manane sana kusema eti kama ingekuwa inatisha yeye kutembea peke yake ama kuchukua usafiri kwenda hotelini. Saa 3? Una hakika ilikuwa saa 3? Na una hakika gani kama angeweza kufika hotelini? Nilimfukuza saa 3 usiku na nilimpa naira 200,000, anamaanisha ni kama 380,000. Hiyo ni nje ya mshahara wake, ni kwamba achukue usafiri wowote ambao ataona anaweza, aweze kutafuta lodge ama hoteli aweze kulala. Sasa ulikuwa na uhakika gani kwamba angekuwa salama usiku huo? Jamani, usiku huo ambao mimi nimempa pesa ni dakika 15 tangu yeye arudi kutoka kwa mwanaume wake. Sasa kama ameweza kutembea peke yake usiku huo mpaka kufika nyumbani, ameshindwa vipi kutembea muda huo huo tena kurudi huko alikotoka ama kwenda hotelini? Mimi kosa langu hapo ni lipi? Na ninachokisema kama Nitakuwa siaminiki ama nitakuwa siko sahihi, hata mlinzi wangu amekaa pale, mnaweza mkamuuliza pia. Basi akaitwa mlinzi hapa. Mlinzi naye anasema kabisa kwamba anachokisema madam ni sahihi. Ilikuwa ni mida saa 3, huyo binti ametoka kwa mwanaume wake na madam akawa amemfukuza. Lakini inasemekana kwamba wewe ulitaka kumpa hifadhi katika chumba chako, lakini madam akakukataza. Ilikuwaje ukakubaliana na matakwa ya madam wakati inaonekana hapo mwanzo ulitaka kumpa hifadhi huyo binti? Kiukweli nilitaka kumpa hifadhi, lakini nikagairisha kwa sababu madam alimtupia naira 200,000, akasema kwamba aweze kuchukua hoteli pamoja na usafiri wa kumfikisha hotelini. Kwa hiyo nikaona yuko salama kwa sababu ni dakika chache tangu yule binti amerudi kutoka kwa mwanaume wake. Sasa kwa nini nimkataze wakati naona kabisa yuko safe? Hakimu akamuuliza, mtazame hakimu anamwangalia sana Sam. Alafu akamuuliza, Sam, una hakika hautojutia maamuzi yako uliyachukua kumtetea bosi wako? Sam akavuta pumzi sekunde kadhaa akasema, hapana mheshimiwa, na hakika sitojutia, na maneno yote ambayo nimeyatamka katika mahakama hii tukufu ni sahihi na ya kweli kabisa. Basi hakimu akagonga nyundo kusema kwamba kesi imeahirishwa hapa. Siku mbili mbele tunamwona hakimu ofisini kwake yuko pamoja na madam pamoja na mwanasheria wake madam. Hakimu anasema nimesikiliza kila mtu. Sasa hii kesi ilipo ninaweza kukufunga, lakini nitakuacha huru kwa sharti moja dogo na kubwa sana. Ni wewe ndo utaamua liwe dogo ama liwe kubwa. Sharti ni hili: katika miezi 6 kuanzia leo haitakiwi umfukuze kazi mfanyakazi wako yoyote, kwa sababu rekodi inaonyesha katika kila mwezi unafukuza wafanyakazi zaidi ya 6. Sasa katika miezi 6 haitakiwi umfukuze mfanyakazi wako yoyote. Sasa basi, ikionekana umemfukuza mfanyakazi wako yoyote yule, sintokuwa na maongezi na wewe, utaenda jela kifungo cha miaka 30. Tumeelewana binti? Akawa hana namna, madamu ikabidi akubali tu. Madamu akachanganyikiwa kwa sababu ni jambo ambalo kiukweli ni gumu, wote tunajua. Karudi nyumbani, anamkuta Mary, anamwambia Mary kwamba nimehukumiwa bwana, huwezi kuamini, nimeambiwa nisifukuze mfanyakazi yoyote ndani ya miezi 6. Just imagine, mimi nitawezaje sasa? Wanavyonichanganya. Kama unavyojua maskini hawana akili, hawajitambui, hawajui majukumu yao. Sasa mimi nitafanyaje? Nitawezaje mimi? Nitawezaje kuzuia hasira zangu? Maana pesa nawapa afu nisiwafukuze kwa nini sasa? Wataweza kubehave vizuri kweli? Mary anasema kabisa kwamba mimi nadhani itakuwa ni jambo jema sana ambalo unaweza kupitia kwa sasa. Wewe unaona kama ni jambo gumu, si ndio? Lakini mimi nataka nikwambie hicho kitakuwa ni chanzo cha wewe kubadilika. Utaweza hata kumanage hasira zako rafiki yangu. Hapana, mimi siwezi. Sasa wakati haya maneno yote anaongea chumbani, Charity yuko mlangoni anasikia. Okay. Kumbe maadamu hataki kufukuza mtu yoyote sasa, na ili aende jela itabidi afukuze mtu. Kwa Charity akashuka sebleni akaja akamwambia shoga yake, tufanye chochote kile tuhakikishe madamu anatufukuza. Yaani tufanye vituko, tufanye usumbufu, tumtukane, tufanye kila kitu mpaka tufukuze. Maana akitufukuza tu anaenda jela na ndo tutakuwa tushalipa kisasi cha ndugu yetu. Yaani hapa movie ndo kama inaanza mwanangu. Kaa hapo hapo patamu humu ndani. Sasa muda huo huo Mary anatoka nje akamuona Sam. Akamuita Sam, alafu akamwambia kitu kimoja. Sam, nataka nikupe kazi ya akili sana kwa sababu nimekuona wewe una maarifa sana. Sasa hii kazi nitakulipa naira milioni 10. Ni kama milioni 18, 17 hivi ya Kitanzania. Lakini kazi yako ni kwamba hakikisha madam anakufukuza. Hey, huyu katoka kuambiwa na madam ndani kwamba akifukuza mfanyakazi yoyote rafiki yake atafungwa. Sasa mbona kama anampa rushwa mlinzi ahakikisha anafukuzwa na madam? Kwa hiyo anataka rafiki yake aende jela au? Alafu muda huo huo tukumbuke Charity naye amegundua kwamba akifukuzwa tu manake madam anaenda jela, na yeye kapanga mpango wa kuhakikisha kwamba madam anaenda jela, atafanya vituko mpaka madam amfukuze. Je, madam ataweza kuvumilia bila kuwafukuza watu ambao wanaenda kumfanyia makosa makusudi? Kwa sababu tunamuona Sam amekubali kuchukua hiyo pesa na sasa hapa anatumiwa hiyo pesa kwenye akaunti yake. Maana hiyo ameipokea hiyo pesa, maana yake amekubali kufanya hiyo kazi, maana yake hapa ndani kimewaka. Eh bwana, movie inaitwa The Boss and the Manager. Mimi naitwa Seda na hii ni sehemu ya kwanza ya hii movie. Kwa hiyo ili uipate sehemu ya pili na sehemu ya tatu, hakikisha umegusa alama ya kengele baada ya kusubscribe.
Maana yake itakapotoka sehemu ya pili tu utaona ujumbe una pop up katika simu yako, katika PC yako, katika TV yako ama device yoyote ambayo unaitumia kutazama movie kali za Recaps 97. Nilikuwepo wanangu 074822622222. Ciao.